Ni maamuzi mabaya, mnajirudisha nyuma. Mtafika siku nyingine mtakwenda kuchoma hospitali, siku nyingine tutatengeneza nini, mtakwenda kuchoma, siku nyingine mtachoma hata haya manguzo. Muwapige vita wale watu wanaowarudisha nyuma. Lakini pia sitaki mtu auawe kwa kuonewa. Hatua zinachukuliwa, na ndiyo maana nimekuja na waziri wa mambo ya ndani, atafuatilia haya yote. Kama kuna mtu alileteleza hilo la mtu kufa, awe ni polisi awe ni nani, shughuli zitashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Msianze kuchukua sheria. Na haya yametuchelewesha ndugu zangu. Ndio maana ukonoroba mnana misogaza urobingikuru wali akapanga angwa bya kinoki arama muyanga makoya makweba kumoto kwa muyanga, lazima macho yatakuwa mekundu. Tujue pia kwamba kuna Mungu katika maisha yetu. Tusiwaonee wazee hawa ambao wamefanya kazi kubwa ya kutulea sisi na kutuzaa. Kisesa oye! Mwandoya oye! Tunahitaji sasa hivi maendeleo, na barogi hawa balihitaji maendeleo. Uto turaramya na imbiti chitoyo betonge no mujeregia. Nasema uongo ndugu zangu? Chikoyo betonge no mujeregia mlami. Na none ge atogere kujo bitamaro tende kweno kwa mingwa akakwaro na kokwaro. Akobita mwiparapara ngweno mulalami. Hayo ndiyo maendeleo tunayoyataka. Nani ambaye hataki umeme kwenye nyumba yake? Kukanda toke. Nasema uongo ndugu zangu? Nani hapendi maji? Nani hapendi mitandao? Siku za nyuma hata kumpigia mtu simu ilikuwa ni kazi hapa. Nasema uongo ndugu zangu? Tumeshasahau. Aliarorea kunkanyangwana maduka ontulira to mipunga ngali tatu. Umwana uitayarisha kama mapema ukashangilia. Jamani, kama kuna mwana maduka hapa basi niseme mwana Magufuli. Kisesa oye! Tunataka tuibadilishe wilaya ya Meatu. Tunataka tubadilishe mkoa wa Simiyu. Tunataka tuibadilishe Tanzania. Tunataka tuwe na Tanzania mpya yenye maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kisesa, chapeni kazi. Shirikianeni na viongozi waliopo. Tumewaletea mkuu wa mkoa, tumewaletea mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ya Meatu yuko wapi? Ametangulia kule. Tuna waheshimiwa madiwani. Kila mwaka tunatenga pesa kutoka hazina kuzileta hapa. Hizo fedha waheshimiwa madiwani mzitumie vizuri, zisitumike kwenda kwenye mifuko ya watu. Nimelisikia hili swala la kujenga maabara na kwamba maabara hizo hazina vifaa. Naomba kamueleze waziri wa elimu, na mimi nitakwenda kuwaeleza, na waziri wa TAMISEMI yuko hapa, tutalishughulikia. Hatuwezi tukapoteza nguvu za vijana wetu na wananchi wetu wa kujenga maabara halafu pakose vifaa. Ninawapongeza sana, safi sana ndugu zangu. Ndugu zangu, nimejitahidi kuzungumza yale ambayo nimezungumza pamoja na wenzangu. Ninapenda kuwashukuru tena kwa kura nyingi mlizotupa. Mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu, nitaendelea kuwa mtoto wenu. Sisi ndani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na nafikiri mheshimiwa mwenyekiti yuko hapo wa Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kusimamia yale yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi. Shikamaneni, tunzeni amani yenu kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Lile swala la tembo nalo tutalishughulikia, lakini wale tembo ni muhimu pia kwa maendeleo ya nchi hii. Wapo watu wanatoka Ulaya kuja kuangalia tembo. Ni lazima tukubali, bila hizi tembo inawezekana hata umeme wa REA usingekuwepo, kwa sababu fedha tulizozikusanya za watalii na sekta ya utalii ndio inachangia sana, ndio zinasaidia hata zitajenga barabara. Lakini saa nyingine haya maeneo Ninajua ninyi ni mashahidi, lazima tumechokoza pia maeneo ya hifadhi, tukajaga tusogea pole pole wabutanti wekera atororo, na hawa wanyama wana maeneo yao ambao walikuwa wamezoea kupita. Kwa hiyo tembo tunawahitaji, mazao tunayahitaji, wananchi tunawahitaji. Ardhi ilikuwa ndogo mwanzoni, Tanzania tulikuwa watu milioni 10, leo tuko milioni 55. Na tembo nazo inawezekana zilikuwa chache, zimeongezeka. Neje nije kabyaraka, neje nije na busungu. Kwa hiyo haya yote tutayajadili vizuri, na mawaziri wangu wanaohusika na sekta hiyo watakaa na tuangalie utaratibu mzuri zaidi. Lakini msizitege madawa, tutalishughulikia hili kwa utaratibu mzuri. Hilo ndio naweza nikalisema. Tembo tunawahitaji na watu wa Kisesa tunawahitaji. Ng'ombe tunazihitaji na kuku tunazihitaji. Na ndio maana jana nimezungumza kwamba ng'ombe tunazihitaji pia, na pasitokee watu wakuwa wanawanyanyasa wafugaji. Ninataka kila mkuu wa mkoa na kila mkuu wa wilaya watengeneze mazingira mazuri ya kuwasaidia wafugaji, ya kuwasaidia wavuvi, ya kuwasaidia wakulima. Ile lugha ya kusema warudi huko huko walikotoka sitaki kuisikia. Walitoka Tanzania, wataendelea kukaa Tanzania. Kama ni mfugaji umeenda kwenda mahali popote Rufiji, kafuge, kwa sababu bado ni Tanzania. Tunahitaji ng'ombe. Wewe wafugaji huwataki lero maberulino, wafugaji huwataki lero hanyamarukomba. Wote tunahitajiana. Ng'ombe tunazihitaji, mifugo tunahitaji, wakulima tunahitaji, mazao tunayahitaji, wote tunategemeana. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi viongozi kusimamia hili, na ndio maana nimewaletea waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina ambaye anafanya kazi nzuri.